Bidhaa hizo zilizokamatwa ni sukari pakti 70, mafuta ya kupikia, vifaa vya muziki, baskeli moja na mafriza, ambapo watu watatu waliokuwa na bidhaa hizo akiwemo nahodha wamekamatwa katika doria hiyo. Akizungumza baada ya tukio hilo, kamanda wa zoni ya Kizimkazi ndugu Hassan Bakari Babu amesema bidhaa hizo zinazosafirishwa kimagendo majira ya saa 4 usiku zilikuwa zikitokea kisiwani Uzi na kupelekwa Dar es Salaam. Kamanda huyo amesema kuwa wananchi wa kisiwa cha Uzi wamekuwa wakijishughulisha sana na bidhaa za magendo, hivyo amewaomba kutafuta kazi nyingine za halali zitakazowaingizia mapato kuliko kufanya biashara haramu.
Hii katika operesheni za kawaida ambazo tunazifanya katika kituo chetu cha KMKM Kizimkazi, jana wapiganaji wetu tuliwapangia operation ya kwenda katika doria zetu za kawaida ambazo tunazifanya katika mwambao wa bahari yetu ya Kizimkazi hadi kufikia Chumbe. Na jana tulifanya operation hiyo hadi kufika saa 4 ya usiku. Kwa saa 4 ya usiku tulifanikiwa kukamata chombo kimoja ambacho kinaitwa jina kidogo la Tanzania Chokodo, ambacho kimechukua bidhaa ambazo zinasadikiwa kwamba za magendo, na tulikuwa tumepakia sukari paketi 65 kama tulivyoziona na mafuta madumu 36. Vitu ambavyo tumevikamata vikiwa havina dokumenti yote.
Naye mkuu wa wilaya ya Kusini Idrisa Kitwana Mustafa amesema serikali ya wilaya haitomvumilia mtu yoyote anayejishughulisha na biashara hiyo na atakayekamatwa atafikishwa katika vyombo vya sheria na kutaifishwa mali yote inayokamatwa.
Nyie mna familia huko majumbani, mna familia zinakutegemea. Msibebe dhima ambazo hamna uhakika nazo kwenye maisha yenu. Wito wangu kwenu, hili sasa liwe mwisho. Sasa ole wake aje mtu tumuulize wewe mara ngapi, anaambie bahati mbaya mara ya tatu.
Tu havieleweki eleweki, wala sitarajii sasa kwa sheria iliyopo.
Huyo tena hatuna tena naye msamaha. Tumeelewana? Salama yenu ni kuvichukua hivi vitu na sheria nyingine zifuate. Mambo haya magendo serikali inachukia, kwa sababu kufanya magendo ni haramu.
Nikiripoti Mwajuma Khamis, ZBC.